Anafanya utapeli.
Eh?
Utapeli wa Yanga anafanya utapeli.
Mbona unasema utapeli tena?
Ule ni utapeli.
Mando vipi?
Kama sio utapeli, si waende kwa Singida. Wakamalizana na Singida.
Wao wamepeleka kesi TFF.
Ya nini?
Yanga wanachokidai wana mkataba na Yusuf Kagoma.
Mkataba na Yusuf Kagoma. Huo mkataba umeandikwaje?
Umeelewa? Kwa hiyo wao wanachokitaka, wanataka shirikisho la mpira TFF waongee na klabu ambayo imemsajili Yusuf Kagoma ambayo ni Simba ili waweze kumalizana.
Wanamalizanaje wakati mchezaji sio wao Yanga?
Sasa mbona mchezaji amesaini mkataba mara mbili?
Amesaini wapi na wapi?
Amesaini Yanga, amesaini na Simba.
Yule Yusuf Kagoma mkataba amesaini sehemu moja tu. Sehemu ya Simba peke yake, ndio maana Singida wakatoa go ahead. Kacheze Simba. Ndio aliko saini huko.
Kwa hiyo Yanga wao kuja na kulalamika ya kwamba wamedhulumiwa na Simba, hii inatoa tafsiri ya namna gani?
Yanga tafasiri yake mwaka huu hawana jipya. Mpaka Yanga anashtaki na mimi mpaka analia. Nimemwona mwandishi wao na nini msemaji wao Ali Kamwe anasemaje?
Alikamwe.
Yanga nani huyu Yusuf Kagoma aandike barua kwa penseli aiombe Yanga. Yusuf Kagoma wala haandiki na wala aiombi Yanga. Yeye amesharuhusiwa kucheza. Yanga anamuomba wa nini? Yanga anamuomba wa nini?
Si muombe radhi.
Radhi ya nini? Kwani Yanga ndio klabu yake?
Si alipewa hela na Yanga?
Na nani? Hiyo hela ya kuongana, hela ya kuongana haipo kwenye mkataba. Si unamuonga tu. Wewe kwa mfano umemchukua mwanamke hapa, umeenda naye guest, una baba yake ajui. Baadaye umempa 50,000, unasema bwana nilishakupa hela yangu tayari, kwa hiyo baba yake anajua hiyo.
Hajui.
Sasa hiyo sio hela. Hela njoo hapa ulete hela hapa klabuni. Kama umempa yeye hiyo ya kuongana ongana, si mazungumzo yale ya kumsumbua, kuongea, kumuuliza mkataba njoo milioni 20 hiyo ya kumsumbua.
Kwa hiyo hela ambayo Yanga alipewa ni hela ambayo alimsumbua Yusuf.
Kumuuliza mkataba wako unakusha lini? Unaona bwana, kule Singida tarehe ngapi uliingia? Singida kule ukitaka kutoka tufanye fanyeje? Hiyo ndio milioni 20. Sio mkataba.
Ambayo amepewa.
Ndio ile ya kumweka pale masaa mawili kumuuliza uliza. Ndio milioni 20.
Bwana, turudi na katika hili hapo. Unajua lawama zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mashabiki wa Simba wakilaumu siku ambayo Young Africans walikwenda kucheza katika uwanja wa KMC dhidi ya klabu ya soka ya Kiluvya United. Unadhani hii Young Africans kwenda kucheza katika uwanja anaotumia Simba ni nini hasa ambacho Young Africans wanakitumia?
Yanga anatapatapa, yani kama sasa mtu kufa kwenye maji. Yaani maji unaona makubwa lakini unahangaika kusema labda nitapetape nikafie pale. Wao uwanja wao ulikuwa wa Azam Complex. Simba tukawaachia uwanja wao wa Azam kimaelezo. Wakawa wanacheza mechi zao zote pale. Sisi tukajitoa tukaenda zetu nani uwanja wa KMC Mwenge. Tumfika kule tuweka bezi yetu, wale Yanga na viongozi wao na machawa wao wakaenda pale kwenda kuharibu ule uwanja, kuweka vitu vyao vya kiuchawi vya kishirikina. Ili Simba akija pale apoteze mechi, ili Simba akija pale mechi iwe nzito iwe ngumu. Lakini Simba tuligutuka na sisi tukawachukua wazee wetu wa kazi wakaenda kusafisha tangu jana. Waenda kusafisha pale.
Kwa kila kitu tayari.
Mwambie Yanga aombe aje kucheza pale kama atatoka. Mwambie Yanga aje kucheza pale KMC kama atatoka.
Unataka kuniambia Yanga hawezi kutoka katika uwanja ule?
Mwambie aje. Mwambie afike akanyage pale ligi kuu kama hajakunya pale. Hatoki.
Uwanja ule.
Uwanja KMC. Ule uwanja tayari.
Ninyi mnafikiri mnaweza Yanga?
Yanga nani? Yanga ilikuwa Simba mpaka anashinda goli moja. Kwanza nataka kueleze. Simba alifungwa 5, unakumbuka? Simba akafungwa 2-1, unakumbuka?
Msimu mwaka jana.
Simba kwanza Simba alifungwa 5-1, unakumbuka? Akafungwa 2-1, unakumbuka? Kutoka kwenye 5-1 mpaka 2-1 imepungua vipi?
Goli takriban 3 zimepungua.
Kutoka kwenye 2-1 kuja kufungwa 1 imepungua vipi?
Zimepungua goli moja.
Sasa tunakuja kumuua sasa. Ndio tunakuja kumchinja safari.
Msimu mnamfunga.
Atoki si ligi kuu nakutana hapa atoki.
Mwezi wa 10.
Mungu akipenda mwezi wa 10 tarehe kadhaa tunanchinja pale pale.
Hapa kwa Mkapa.
Tunamuua hapo hapo. Ndio tunawasambatisha tayari.
Kwa kikosi gani hicho?
Kikosi hiki kikubwa sana, kikosi kimeshawiva, kikosi kina balaa.
Hiki.
Kikosi Sasa unaona bwana Sasambi bado kunzuia Yanga na.
barua.
Sasambi nani wa kunzuia?
Chasambi.
Yule mchezaji ni hatari bwana mdogo. Ana miaka 19, ana balaa kama njaa. Ana hatari. Yule mtoto ana hatari. Ndio maana alipotoka Mtibwa tu watu walipiga zanzili wakapiga itima kushukuru yule dogo anana. Yule anakupiga chenga bwana kuuliza mbona hauji? Mbona hauji?
Anafanyaje?
Anakupiga chenga anakuuliza mbona hauji?
Hatari hiyo.
Hiyo ni hatari sasa, ambi hatari.
Bwana, tukiendelea kusalia hapo hapo, tuendelee kuizungumzia Simba hiyo hiyo katika nyanja tofauti tofauti. Wachezaji kadhaa ambao tumewashuhudia ndani ya kikosi cha kwanza wanaanza katika kikosi cha Simba, wameelekea katika michuano ya kimataifa Taifa Stars, lakini pia vile vile wanaanza ndani ya kikosi cha kwanza. Hili mnajivunia kwa namna gani kuona first 11 ya Simba iliyofanya vizuri, inayoongoza ligi, inakwenda kwenye michuano ya kimataifa, the same inakwenda kuanza?
Kwanza mwaka huu tumekuja kuwasaidia vilabu vingi kuwaokoa. Hilo moja mwandishi. Azam kwanza tumecheza na wale nani timu ya Rwanda. Wale timu ya Rwanda tumecheza mechi ya kirafiki hapa nani Simba Day. Hawa nani
APR.
APR. Tumewapiga mbili, wakasema APR mbovu na Simba pia nini mbovu. Maneno hayo yakisema na Yanga na Azamu kusema Simba mbovu. Mungu sio Sumani akapewa huyo mbovu. Azam hapa anashinda kwa penalti la Magumashi, anakwenda Rwanda anapigwa 2-0 anatolewa.
Azamu ikiwa chini ana kocha nani?
Azam huyo. Kocha wao Gabo si nani?
Dabo ambaye amefukuzwa tayari.
Ehe, unaelewa vizuri? Baadaye akazungumzaje waandishi wa mchongo? Wanasema Simba mwaka huu atakuwa na nafasi yake ya 4. Kwa sababu Simba timu haijaungana. Simba inaungana vipi? Simba kuungana imeshaungana, kuungana kwake unavyoitwa ukija kambini tu umeungana. Hakuna kuungana kwa sababu Simba utaungana, hakuna. Yaani ukiitwa tu ukija kambini ndio pale pale umeshaungana na wenzio tayari Simba imeshakamilika. Yaani Simba kama hujakuja haijakamilika, ukija imekamilika. Umeona vizuri? Tumecheza naye Azam ameenda kucheza na nini na Ruvu Shooting. Wametoka sare pale bila kufungana. Wakasemaje? Timu hii kiboko na JKT Tanzania.
Na JKT Tanzania.
Mungu Msasumani tumwaita mechi ya kirafiki kupima maji pale. Je, tutamvaa vipi na nini timu ya Tripoli ya Libya? Kala mbili kama misimama. Tukama sisi hatumwachi mtu, watapigwa sana. Watapigwa sana. Yaani mwaka huu kilabu cha yani timu ya kutoa sare labda ije Madrid, Barcelona, Liverpool, hao ndio kidogo wanaweza kutoa sare, lakini kwa vilabu vya hapa nchi hii mwaka huu hawatoki. Hawatoki. Kila ndio kuja amekufa kifo cha mende.
Umewazungumzia Tripoli hapa katika michuano ya kimataifa kutokea pale Libya.
Yeah.
Mnadhani mnaweza kwenda kuwafunga mbele ya taifa lao la pale nchini Libya?
Sisi tumefanya balaa, tumefanya Kongo, tumempiga vita ya Kongo nyumbani kwake.
Kwa penalti?
Vita ya moto. Sasa ukitaka penalti usiguse mpira sasa, usiushike. Uache uende golini. Penalti ni moja ya goli. Kwani Yanga matano wote tufunga penalti ilikuwa hakuna.
Penalti si kweli?
Sasa mbona useme hiyo sio goli? Penalti ni goli. Ila ukikosa watu wanalalamika, amekosa. Ukiweka tayari goli inahesabiwa.
Inahesabiwa. Kwa hiyo baada ya kuweza kuwafunga vita, naona
Kwa hiyo sisi kwa uwezo wetu na kipaji chetu na pingi yetu tuliyokuwa nayo kimataifa, sisi tumeshakuwa level ya juu kimataifa. Hata hao Libya wamemsajili Mabululu, kuna mchezaji anaitwa Mabululu.
Bululu tokea Angola.
Huyo ni mjinga mmoja tu kwa Simba. Atembei siku hiyo.
Unamzungumzia mjinga wakati Simba mlimtaka.
Hakumtaka mbali, hata unaweza kumtaka mwanamke lakini usimtake kabisa, unaweza kumhitaji tu lakini baadaye unaona achana naye unataka kutafuta mwanamke mwingine. Siku hiyo yeye atembei, anawekwa kwenye ulinzi. Alafu kule mimi sikufichi. Libya kule anakufa hizi mbili.
Mbili. Yaani Simba mnaenda kushinda ugenini mbili.
Tunaenda kushinda goli mbili. Na mwandishi leo kalili siku utaja kuniuliza Libya anakufa mbili. Alafu wale watu wa Yanga na wengine wanasikia Libya gani imechoka ile, ndio watakaozungumza. Libya gani imechoka ile, hata nilimfunga hata sijui nani nani utasema hivyo.
Kwa hiyo ile mnaenda kumfunga goli mbili.
Tunampiga mbili akuja hapa tunampiga mbili na tunamuondoa. Kwa Mkapa anakufa mbili.
Kwa hiyo mnamfunga nje ndani nne.
Nje ndani. Sisi ndio zetu hizo. Sisi za kimataifa ndio zetu.
Kimataifa
Ndio kazi yetu sasa. Huku kwingine tunafanya sharasha. Kimataifa ndio kazi yetu.
kazi yenu kivipi hapo?
Kuwapiga piga hao wanaojifanya wajeuri hao.
Wakina nani hapo?
Hao Libya nani Tripoli ya Libya tunaipiga. Alafu toka hapo TFF, nani chama cha mpira cha soka tunaambia utafutie kigogo sasa. Sio huyu. Huyu tumeshamuondoa, tafutie kigogo wa kazi.
Wao mnataka kigogo.
Sisi kama Yanga